Naam, karibu katika sehemu ya nne ya simulizi yetu iitwayo Huko Siko. Katikati ya usiku mnene nililala katika chumba changu nikiwa nimechoka sana. Usingizini ilinijia ndoto, nilikuwa naota ninafanya mapenzi na David. Yaani, katika hiyo ndoto nilijisikia raha mno, maana nilikuwa namuona David ameniweka tango lake, kisha akaanza kunisugua nalo, lakini ndoto ikakata ghafla tu, na nikafumbua macho nikakuta baba yupo juu yangu, amenichomeka muhogo wake katika bakuli langu na anamalizia kumwagia ndani ya bakuli langu. Nilishangaa kuona baba akinifanyia vile, huku nikimwambia, baba, unanifanya nini? Akanambia, tulia, ukipiga kelele utamwamsha mwanangu David. Kwani tatizo nini Rusi? Mimi mwenyewe ni binadamu, huwa kuna kipindi nazidiwa. Nimekuwa nikikutamani lakini nikashindwa njia ya kukueleza. Nikamwambia, baba, ilibidi unipe taarifa. Da, ona sasa umemwagia ndani, wakati leo ni siku mbaya kwangu. Nikipata mimba itakuwaje? Na isitoshe wewe ni kama baba yangu, unaanzaje kufanya hivi baba, eh? Aliposikia habari za mimba akaanza kuwa mkali na kunitisha. Tena ufunge huo mdomo wako, endapo ikitokea mimba na ukanitaja nitakuua, maana sitokubali uwe chanzo cha kumwacha mke wangu. Kwanza kesho ufanye mpango uondoke, nikirudi kutoka kazini nisikukute. Huku nikiwa nalia nilisema, nitaenda wapi wakati hapa Dar es Salaam sina ndugu? Basi nisamehe baba, sitasema lolote na kuahidi. Alisema sawa, ila nikisikia habari hizi nitakuua. Alafu akaniacha kitandani na kutoka nje ya chumba changu. Nilikuwa na mawazo mpaka usingizi ukanichukua. Ilipofika asubuhi nikaanza kazi zangu za kila siku, na sikuwa na furaha wala sikuongea na mtu mpaka siku ilipoisha. Kitendo kile kiliniumiza sana moyo wangu, pamoja na kunipa mawazo mengi mno mpaka nilipolala tena. Lakini baba hakuridhika na alichokifanya siku iliyopita, alinifuata tena na usiku huo. Ilikuwa ni rahisi yeye kuingia chumbani kwangu, maana alikuwa na kila funguo moja ya kila chumba kimoja cha nyumba yake. Basi alipoingia alinikuta niko macho kutokana na mawazo ninayo. Akapanda mpaka kitandani. Usikose kufuatilia sehemu ya 5 ya Huko Siko.